Hii ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM SAID TIMAMI, mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini FRANCES NDULANE wametembelea katika kijiji cha Chumo kwa lengo la kuwafariji wahanga wa mafuriko yaliyoleta athari mbalimbali ikiwemo kuvunjika kwa nyumba zao, miundombinu ya barabara na kufanya gharama za maisha kupanda kijijini hapo.
Kwa kipindi hiki kuna familia tumezipokea, tunaishi nazo majumbani. Tusiwachoke, tusione kwamba ni mizigo kwetu, tuwavumilie kwa sababu hawakupenda kuja kuishi na sisi. Kwa kipindi hiki tuwasaidie, tuwape moyo, lakini pia tushirikiane nao kuhakikisha kwamba kwenye changamoto hii wanaishi kwenye maeneo ambayo tumewapa stara na wao wakiwa wanajisikia wako kama walivyokuwa kwenye majumba yao. Si ndio hivyo jamani?
Tutaisimamia serikali yetu kuhakikisha kwamba na wao wanasukuma kuona kwamba haya yaliyotokea tunapata jambo lote la msaada wa karibu kuhusu miundombinu, kuhusu hali ya kiusalama, kuhusu afya na hata baadhi ya misaada kwenye taasisi mbalimbali. Tutaporudi tutakaa katika vikao vyetu kujaribu kuomba sehemu tofauti tofauti kuhakikisha ndugu zetu tunakuja kuwasaidia zaidi.
Nyumba yangu imebomokewa na mvua, maji yametoka juu yamekuja huko kwenye nyumba. Niko kando ya nani, yani bonde liko tofauti, lakini yametoka kwa juu ndio imekuja kubomoa huko nyumba. Niko na familia yangu na watoto wanne na mwenyewe pia watano. Mume wangu kasogea, kasafiri.
Ndio, kwa namna ambavyo hali unayoiona, unafikiri ukisaidiwa nini na nini kinaweza ikaleta kidogo nafuu ya yale yaliyotokea?
Yaliyotokea. Yaani hapa cha zaidi nikisaidiwa kama hiyo nyumba na mambo ya wengine kama chakula na kuku wengine, baadhi ya wengine wamekufa. Walikuwa wanakalia, sasa walikuwa humo ndani, wao wamekufa. Nashukuru kwanza kuja kutuangalia wa viongozi na kuja kuangalia jinsi tulivyoathirika. Kufika kwao kwanza ndio tunaposhukuru.
Mimi naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe, ni mzaliwa wa wilaya ya Kilwa katika kata ya Mingumbi. Natoa shukurani za dhati sana siku ya leo kwa jinsi ya viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, wa chama na serikali kuwa wametembelea eneo la kuanzia tarafa ya Miteja mpaka tarafa ya Kipatimo na vijiji vya katika vijiji vyake katika barabara kuu. Wametoka masoko mpaka njia nne mpaka Mingumbi mpaka Chumo kwa ajili ya kwenda kuwafariji watu wahanga wa mafuriko. Lakini la pili, nitoe shukrani za dhati sana kwako Mheshimiwa Rais kwa jinsi ya bajeti kubwa za TANROADS, bajeti kubwa za elimu, bajeti kubwa sana za umeme, uwezeshaji ambao unawezesha unaleta mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba matatizo haya yote tuliyokuwa nayo wewe utatusaidia. Wewe tusaidie sisi na wewe atakusaidia Mwenyezi Mungu, kama ambavyo umeweza kuyafanya mambo mengine makubwa na ya kihistoria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mioyo yetu, macho yetu na masikio yetu na dua zetu kwa Mwenyezi Mungu tunamuomba akupe afya njema wewe na akuwezeshe kuyatatua matatizo yote ambayo yako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi napenda kumshukuru sana meneja wa TANROADS kwa kazi nzuri ambayo alifanya Somanga na sehemu nyingine na sehemu nyingine, na hata huku tumeyakuta makatapila na magereda. Kwa hiyo wananchi tumefarajika sana na serikali ya awamu ya sita, kwa sababu katika kata moja tumetembelewa na mbunge, mwenyekiti wa CCM wilaya, katibu wa CCM wa wilaya, mkuu wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama, na wametoa vitu: unga, madaftari, peni, penseli na kadhalika. Lakini wale waliofiwa, Mheshimiwa DC amewapa fedha kwa ajili ya kuwapa pole, mbunge kawapa fedha kwa ajili ya kuwapa pole na kushiriki katika hali ya msiba. Mpaka nyama zimetolewa kwa ajili ya watu ambao watakuja kwa ajili ya matanga wiki inayofuata. Kwa kweli Mama Samia, sisi tunakushukuru sana, vijana wako unavyowapa miongozo yao wanafuata.
Akiongea mara baada ya kukamilisha ziara hiyo, Nyundo amewapa pole wahanga wa mafuriko hayo na kuwataka kuwa wastahimilivu katika kipindi hicho wakati serikali ikitafuta njia sahihi ya kukabiliana na maafa hayo.
Kuna familia mbili ambazo zilipoteza watoto wao. Sisi kama viongozi wa wilaya, mimi na kamati yangu ya usalama na tukishirikiana pia na Chama cha Mapinduzi, jana tulifika kwenye eneo la tukio Lakini sambamba na kuongozana na mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini Mheshimiwa Ndulane, tulifika kwenye kijiji cha Chumo ambacho tulipoteza vijana wawili ambao walisombwa na maji kwenye mafuriko ya tarehe 9. Kwa hiyo tumefika pale, tumewaona, lakini pia tumewapa misaada ya kibinadamu, lakini pia tumewapa misaada ya kifedha ambayo inaweza kuwasaidia wao kwa kipindi hiki, kuwafariji kwa yale matukio ambayo tukio ambalo yamewakuta. Kuna kata kadhaa kama kata ya Chumo, kata ya Mingumbi, kata yetu, kata ya Namayuni na kata ya Kipatimo, mpaka sasa hazifikiki kwa njia ya barabara. Barabara ya kutoka njia 4 mpaka kufika Kipatimo kilomita zaidi ya 50 imeharibika vibaya. Madaraja makubwa ambayo yanaunganisha kwenye hii barabara yameondoka na maji na mengine yamekatika, kwa hiyo hakuwezi kufikika kwa njia ya barabara mpaka sasa. Kwa hiyo maeneo ya kule yamebaki kuwa kama visiwa. Kwa hiyo tunaomba sana na tutazungumza na mamlaka husika zinazohusu na utengenezaji wa barabara, yani TANROADS na TARURA. Na nawashukuru sana TANROADS na TARURA kwa sababu baada tu ya kuwapa taarifa waliweza kufika na kufanya tathmini ya kuona namna gani barabara ile imeharibika. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ni waombe wananchi wawe wavumilivu kwa kipindi hiki ambacho barabara zetu nyingi kwenye wilaya yetu ya Kilwa zimeharibika. Tuhakikishie tu kwamba serikali tayari inayo taarifa na tayari zishafanyika tathmini, na sasa tunajipanga ni namna gani tunaweza tukarudisha mawasiliano kwenye yale maeneo ambayo yamepata uharibifu mkubwa. Eneo la kata ya Chumo tumeona nyumba kadhaa za wananchi, zaidi ya nyumba 98 zimepata athari, lakini baadhi ya nyumba kama 13 zimeanguka kabisa. Wananchi wamepoteza mashamba yao, kwa maana ya mashamba ya mazao ya chakula na mazao ya biashara, lakini tumeweza kuzungumza nao na kuwafariji na kuwapa baadhi ya misaada ambayo ya kibinadamu kwa kipindi hiki ambacho tunaona ni namna gani wanaweza kusaidiwa zaidi. Na pia tumezungumza na viongozi wa maeneo yale ili kuwapa tahadhari wananchi, na mimi nichukue fursa hii pia kuwapa tahadhari ya moja kwa moja kwamba wananchi wetu wanatakiwa kwa kipindi hiki cha mivua inayoendelea wahakikishe kwamba wanaondoka kwenye maeneo yote ya mabonde ambayo yanapitiwa na maji ambayo yanatoka kwenye maeneo mbalimbali ambazo mvua zinanyesha.